Wapendwa wangu wasikilizaji wa vipindi vyangu vya ukunga, na kipindi hiki kitahusiana na hatua ya pili ya uzazi ambayo ni hatua ya kusukuma mtoto. Kwanza nikianza kwa kutoa maana ya hatua ya pili. Hatua ya pili kama nilivyoelezea ni hatua ya kumsukuma mtoto, na hii hufuatiwa na huanzia na hatua ya kwanza ambayo ni hatua ya kufunguka kwa njia. Hatua ya pili huwa na dalili zifuatazo. Kitu cha kwanza, mama atakuwa anaona hamu ya kusukuma ambayo inafanana kabisa na hamu ya kutoa haja kubwa. Inapofikia hatua kama hiyo sasa, mimi kama muuguzi, daktari au mtoa huduma kwa mama huyo, nitaenda kwa mama, nitachukua vipimo ili kuangalia kama ni kweli hatua yetu ya kwanza iliisha, yaani njia imefunguka yote. Na baada ya hapo nitakagua endapo kuona kitangulizi kimeshuka kwenye levo ambayo mama haitamletea shida katika tendo hili la kusukuma. Jinsi ya kumjali mama katika hatua ya pili. Katika hatua ya pili, kitu cha kwanza, mama tutamwelekeza jinsi ya kulala ama kukaa. Maana kujifungua, unaweza mama akajifungua akiwa amelala, akiwa ameinama kwa magoti au akiwa amechuchumaa. Njia ya kitaalamu tunayoitumia na tunayoishauri ni njia ya kulala. Mama atashauriwa alale chali, na baada ya kulala chali atashauriwa ainue kichwa chake kama anaangalia kitovu. Baada ya hapo, mikono atashauriwa ashike kwenye miguu chini kidogo ya magoti, usawa huu hapa. Kwa hiyo mikono yote atashika hapa, afu atakuwa anaivuta miguu kuja kwake. Endapo atahisi uchungu, mama tutamshauri asukume. Ndiyo maana hatua ya pili inaelezeka kama ni kusukuma kwa mtoto. Na mama utamshauri asukume pale tu anapoona uchungu. Namna ya pili ya kumjali ni kumshauri mama apumzike pale ambapo atakuwa haoni uchungu. Jinsi ya kumjali tena ni kumtoa hofu, kumtoa woga, kumwambia kwamba ni amefikia katika hatua nzuri, hatua sasa itakayoenda kukamilisha maumivu yake na uchungu wake, na mtoto anakaribia kutoka endapo anakaribia. Kitu kingine unachoweza kumfanyia mama, utamsapoti vizuri ili asiweze kuchanika kulingana na vile tutakavyoelekezwa na wataalamu wetu. Kila mtaalamu ameelekezwa na anajua jinsi ya kumsapoti mama asichanike. Na kitu kingine ni kumsaidia mama. Hii ni kitu cha nne cha kumfanyia asiwe na mkojo kwenye kibofu. Kukaa na mkojo kwenye kibofu kutasababisha kuchelewesha hatua hii ya pili. Kwa hiyo mama tutamshauri asukume mpaka pale mtoto atakapotoka. Endapo utaona hatua ya pili imechukua zaidi ya masaa 2, tafadhali kama ni muuguzi muite daktari, kama upo nyumbani mpeleke mama hospitali ili mama aweze kupewa msaada mwingine zaidi. Inakuwa tayari mama ameshaingia kwenye hatua ya hatari. Hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni hatua ya kutoa au kuondolewa kwa kondo la nyuma. Kondo la nyuma ni mada nyingine kabisa. Kondo la nyuma ni kiungo ambacho hutokea pale mama anapokuwa mjamzito kwa ajili ya kutoa virutubisho kwa mtoto. Baada ya kujifungua, kiungo hicho hakipaswi kubaki tena mwilini mwa mama, hivyo kuondolewa.
Na kuondolewa huko husaidiwa na mfumo wa asili wa mwili ambapo utaitoa ile kondo la nyuma. Mfumo huo huambatana na kukaza na kuachia kwa misuli namna ile ile ilivyotokea muda wa kujifungua, ambapo kwa sasa ikiwa na kukaza na kuachia itasababisha kondo la nyuma ijiachie kutoka kwenye sehemu ambapo ilijishikiza, na kukaza kwa misuli hiyo na jinsi ilivyolala kwenye muundo wa cross link au kwa kupishana pishana itasababisha kufunga mishipa ya fahamu, mishipa ya damu. Ikifunga mishipa ya damu inatusaidia sisi katika kupunguza kutoka damu nyingi mama baada ya kujifungua. Twende jinsi gani tunaweza kumhudumia mama katika hatua ya tatu. Kwanza, hatua ya tatu ina dalili. Dalili hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, tulivyomsaidia mama kujifungua huwa tunakata kitovu, lakini kuna kingine kinabaki. Sasa kile kinachobaki, ili ujue kama sasa muda mwafaka umefika wa hatua ya tatu, kitarefuka, kwa sababu pale kondo la nyuma linapojiachia linashuka. Kwa hiyo likishuka inamaanisha kile kitovu kitarefuka kuja nje. Dalili nyingine, kutakuwa na fundo la damu inayomwagika kwa kuashiria kwamba sasa kuna kitu kimejiachia huko ndani. Kitu kingine kitakachokuonyesha, tumbo la uzazi litakuwa dogo, kumaanisha kwamba kile kitu ambacho kilikuwa ndani sasa kimepungua. Kwa hiyo itakuwa dogo, itakuwa gumu, na tunategemea liwe na shape kama ya mpira ya duara. Hizo ni dalili ambazo zitatuonyesha sasa tumeingia katika hatua ya tatu ya uzazi. Kama muuguzi, kama mtaalamu wa afya, kitu cha kwanza pale mtoto tu anapotoka itabidi umpe mama dawa ili kurahisisha hatua hiyo. Dawa hizo kitaalamu zinafahamika na zinapatikana kwenye vituo vya afya. Kitu kingine utashauriwa au inatakiwa ushike kitovu kwa muundo ambao unashauriwa kitaalamu na uanze kumsaidia mama kutoa kondo la nyuma kwa kuvuta chini, katikati, nje mpaka pale litakapotoka. Hapo tutakuwa tumemaliza hatua ya tatu. Na baada ya hapo utakanda tumbo la mama ili kuhakikisha kama damu yote iliyobaki imetoka. Utakagua kama kuna dalili zozote za kuchanika upande wa kinena cha mama,